Baada ya hilo, naomba nihamie kwenye swala lingine la kushauri tu. Wamezungumza baadhi ya wabunge hapa kuhusu swala la kikokotoo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo amezichukua na maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa na kuonyesha moyo na nia ya kutamani jambo hili liende vizuri na liishe vizuri, watumishi wetu waishi kwa amani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kikokotoo linakuja kwenye hoja ya kwamba ukiliangalia kwa undani lina hoja ya kwamba watumishi wetu uwezo wao wa kutunza pesa, uwezo wao wa kupanga matumizi ya pesa ni mdogo. Ndio hoja ya kikokotoo inakuja hapo. Yaani watu wakipewa hela zao hawataweza kuzitumia vizuri, hawatazitunza vizuri. Kwa hiyo sisi serikali tuwatunzie, tutawapa kidogo kidogo. Ndio hoja yenyewe ukiangalia ukubwa wake. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tujadiliane hapa kwa kushauriana. Hawa watumishi ndio leo wako kwenye maofisi, ndio leo wanatuletea makablasha yote, tunajadili bajeti hapa, ndio leo wamepanga kila kitu huko, ndio hao wanaolinda nchi yetu, ndio hao wanafanya kila kitu. Lakini eti tukifika wakati wanastaafu sasa, maana unajua huwa tunasema kwenye utumishi tunataka experience. Hawa watu mpaka wamestaafu wana uzoefu na matumizi ya pesa, wana uzoefu na maisha, wanajua wanafanya nini. Sasa eti sasa wakishazeeka tunaona hawa hawawezi kutunza pesa zao, tuwatunzie, tuwage tunawapa pole pole. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye logic inaonekana kwamba si jambo jema. Na jambo hili sisi tunasema ni zuri, lakini kuna wakati niliambiwa hapa sijafanya utafiti, lakini ukweli ni kwamba huko saiti hili jambo halijaingia kwenye vichwa vya watumishi. Yaani limefeli, hawalielewi. Na wale ambao wamelazimika kuingia kwenye kikokotoo, mambo yao wengi wamefrustrate, wengi wanakufa kabla ya muda, wengi wana mapresha.
Asante Mheshimiwa Kasalali, asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naishauri serikali iliangalie jambo hili kwa jicho la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Shams.